Jumla ya dola za Kimarekani bilioni 2.2 fedha za mtandaoni zimeibiwa mwaka huu, huku wadukuzi wa Korea Kaskazini wakichukua zaidi ya nusu ya pesa hiyo kulingana na utafiti. Kampuni ya utafiti ya Chainalysis inasema wadukuzi wanaohusishwa na serikali wameiba dola bilioni 1.3 sarafu za kidigitali, mara mbili zaidi ya walivyoiba mwaka jana. Ripoti inaeleza sehemu ya wizi huo unahusishwa na wadukuzi wa Korea Kaskazini wanaojifanya kuwa wafanyakazi wa tehama ili kupenya kwenye makampuni ya sarafu za mtandaoni na teknolojia nyingine. Ripoti hii inakuja wakati ambao thamani ya Bitcoin imeongezeka zaidi ya mara mbili mwaka huu baada ya rais anayekuja wa Marekani Donald Trump kuonekana kuwa rafiki zaidi wa sarafu hizo kuliko mtangulizi wake Joe Biden. Ripoti inaeleza kwa ujumla kiasi cha fedha zilizoibiwa na wadukuzi mwaka 2024 kiliongezeka kwa asilimia 21 kutoka mwaka jana, lakini bado kilikuwa chini ya viwango vilivyorekodiwa mwaka 2021 na mwaka 2022. Serikali ya Marekani imesema utawala wa Korea Kaskazini unatumia fedha za wizi na aina nyingine za uhalifu mtandaoni ili kukwepa vikwazo vya kimataifa na kupata fedha. Wiki iliyopita, mahakama ya shirikisho huko St. Louis, Marekani, iliyofungulia mashtaka raia 14 wa Korea Kaskazini kwa madai ya kuwa sehemu ya njama ya kupora fedha kutoka makampuni ya Marekani na kupeleka pesa hizo katika programu ya silaha ya Pyongyang. Wizara ya mambo ya nje ya Marekani pia ilitangaza itatoa zawadi ya hadi dola milioni 5 kwa yoyote atakayetoa maelezo zaidi kuhusu mpango huo. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.